Karibu tena. Nyama ni chakula muhimu sana kwa jamii ya wafugaji ya Wasamburu, na wanapokuwa na wageni ni mwiko kwa mgeni kuondoka pasi na kushiriki kitoweo cha nyama ya ng'ombe au ya mbuzi. Je, ni kwa nini jamii hiyo inathamini nyama? Mwanahabari wetu Boniface Barasa anaibua majibu ya kitoweo hicho.
Huu ni mkao uliowashirikisha wanarika maarufu Warani, wakuu wa serikali na wadau mbalimbali waliofika hapa katika kijiji cha Lochoo, Samburu Magharibi kutoa hamasa kwa wanarika hao. Mkao huu unapoendelea, upande wa pili ni baadhi ya wanarika wametwikwa jukumu la kuandaa kitoweo kwa wageni waalikwa.
Vijana ndio inaanza kuchinja wakati wazee iko kwa mkutano. Sasa tunachoma, tunatayarisha nyama.
Wana Warani wamesanyika hapa wasee, ni kwa sababu leo kulikuwa na mkutano na yale ambayo unasapatia mgeni ni nyama.
Nyama ya ng'ombe au mbuzi inapochinjwa panaandaliwa meza maalum kutumia matawi yanayotundikwa ardhini. Kisha mkutano unapotamatika, inakuwa zamu ya wageni kushiriki kikamilifu.
Tunatumia matawi, tunatandaza matawi, tunaweka nyama yetu juu. Hii ni kama sisi tunatumia kama meza. Hatuna ile meza ya kawaida modern ambayo mnajua. So yetu sisi tunaweka hapa. Na si miti yote ambayo tunaweka. Iko specific ambayo ile tunaweka. Alafu inatengenezwa kijiti kama hii, kwa kila mtu anawekewa. So hii ni kama sahani ya kwa Kisamburu. So hii ni tool ambayo is very important kwa Wasamburu. Na nyama ukiweka hapa haitachafuka.
Ukichinja ng'ombe ama mbuzi tunaekelea hapa juu ya meza, na hakuna kukula nyama ama kuchukua nyama yoyote mpaka meeting ishe, ndo sasa tuitane tusherekee pamoja.
Na meza ilipoandaliwa, nasi tukajumuishwa miongoni mwa wageni. Ama kweli mgeni njoo mwenyeji apone. Na siku zote walaji nyama watakwambia utamu wa nyama ni kufika kwenye mfupa.
Hii nyama ni choma, ni mbuzi imechomwa, vile mnaona imechomwa mzuri, ni nyama tamu na ni wasee wanakula tu hivi. Hii ndio kitamaduni.
Baada ya kushiriki meza hiyo, masalio yanayojumuisha vichwa, maini, matumbo yanakusanywa kupelekwa nyumbani. Je, ni kwa nini?
Tumekula hapa kama wasee. So kichwa tunapeleka baadaye inachomwa, alafu wasee watakula. Na pia tuko na mara ambayo iko hapa, lazima tuweke yale ambayo tunaenda kula kupatia wale wako nyumbani, so isikuwe kwamba sisi tumekula na watu wengine nyumbani hawatakula. Hiyo ndio desturi ya Wasamburu.
Mifupa na masalio mengine yanapewa mbwa. Wenyewe wanasema utamu wa nyama hii ni kushiriki kwa pamoja kwa meza iliyoandaliwa na wazee, na ni tamaduni iliyokumbatiwa ama inayozidi kukumbatiwa katika karne hii ya 21. Ama kweli mwacha mila ni mtumwa. Boniface Barasa, Runinga Citizen, eneo la Lochoo, kaunti ya Samburu.